Wacheni niwapee ka story kadogo. Wacheni niwapee ka story kadogo. Hii dunia. Hii dunia. Unasikiaga kuhustle. Unasikiaga kuhustle. Hey. Mimi nimehustle. Unajua, unaona, unasikiaga kuhustle? Ai, nimehustle bwana. Nimehustle bwana. Watoto wanatoka shule. Shuleni, shuleni. Watoto wanatoka shuleni. Magari za huku ziko smart, my friends. Eh? Magari za huku. Ikiwa gari ya shule iko mbele, magari zenye ziko nyuma zote zinasimama. Zinasimama. Si kama Kenya. Si kama Kenya wanabishana na mata na magari ya shule. Huku kuna utulivu jameni. Huku kuna utulivu. Tena magari za huku za shule. Si ati ule mwenye anakaaga ndani na driver akishukisha watoto. Huyo hana kazi. Sio kama zetu za Kasongo ati unaenda unang'ang'ana mlango. Ati unang'ang'ana mlango unavuruta. Mimi hata sielewangi milango za magari ya shule ya huku. Sijui zinatumianga remote. Sijui zinafanywanga nini. Yaani mlango ni kama unaonanga ukiingia lift. Hiyo mlango ya kuingia kwa lift. Yaani inajiwachilia tu. Alafu tutoto tunapanda, tunapanda, tunapanda. Maisha Ulaya. Gari inafikisha mtoto kwa gate. Acha ati enda chukulia mtoto ati kwa stage. Wapi? Kwa gate. Tena inahakikisha mtoto amefungua gate, ameingia ndani. Ndio inaenda. Hey, maisha huku ni London. Maisha ni London yawa. Maisha ni London. Hakuna kung'ang'ana ati unakimbizana na watoto. Wewe hakikisha mtoto amefungua gate ameingia. Gari haiwezi enda imwache amesimama kwa gate. Must go inside the gate and then you close the gate and then the vehicle start going. Yaani maisha iko kulo. Maisha iko kulo. Hakuna stress. Ati mna nyumbani kwetu, ati si mnajua nyumbani kwetu kwa Kasongo. Ati wanaweka hapa ati zebra crossing, ati stop, stop. Huko kuna traffic lights kila mahali. Traffic lights. Alafu kwa gari kumewekwa kichuma hivi kimeandikwa stop. Stop. Huku hakuna zebra crossing. Huku ukiona tu watoto wamechorwa kwa post hivi hapo. Hapo usifikie, usiende hapo. Unatafuta nini huko? Yaani njia ziko. Yaani si ati unamfuata. Yaani hadi nashangaa saa zingine. Kwani hao watu walitengeneza hizi mabarabara? Yaani walitengenezea tu watoto wa shule barabara yao? Ama shida inaendanga wapi? Inaendanga. Shida iko na kuanga je? Ai bwana. These people are so developed. These people are so developed. Siku sikucheza. We. Na kumetulia. Kumetulia. Yaani ukianza kulala hakuna mtu anakusumbua. Ni kumetulia. Sio kama kwetu kwa Kasongo. Pangalia, pangalia magari yenye imeharibika kwa barabara. Pangalia, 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 pangalia. Exhaust na inaachilia hewa mbaya mbaya na moshi mbaya mbaya. Hakuna cha hiyo. Huko exhaust ikianza kutoa moshi mbaya mbaya inatolewa kwa barabara. Itakwenda.
Hey, tembea dunia uone mengi. Yaani tena kuna tu magari ya walimu inaleta walimu tsi. Kuna tu buses za walimu. Wacha ati mwalimu anachukua tukutuku anaenda shule. Wapi? Ati NELLY anachukua tukutuku anaenda shuleni. Ameenda ati anangoja pikipiki, matope imejaa kwa barabara, anachukua pikipiki. Wapi? Ati mwalimu anapanda na 20 bob. Huku kuna buses za shule za walimu. Hmm? Hata moja ndio inaenda. Kuna buses za walimu. Inashukisha mwalimu kwa gate, inarudi. Inashukisha mwalimu kwa gate, inarudi. Eh, maisha. Maisha. Unaniangalia? Maisha. Maisha ni mzuri. Maisha huku ni mzuri. Wacha na pangalia, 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 pangalia. Huku huwezi sikia makelele ya mapikipiki. Prrrr. Wapi? Huko ni magari. Sasa unasikia tu mageti hivyo. Sasa hizo ni mageti, watoto wameanza kuingia. Walimu wanaingia. Wazee wa boma wanaingia. Na wakiingia, unasikia vile mageti zinagonga gonga. Wakiingia, ni kusilipu, ni kulala, ni kukula na kung'orota. Ni kuingia, wakule na kung'orota. Saa hii ni saa 7 na 52. Kwangu wanaingia hapa, kwangu wataingia saa 8 na dakika 5 huko na 6 huko. Wakule, walale, wasilipu. Wanaweza silipu hata siku mbili. Wanaweza silipu hata 2 days. Kwanza ikuweko tu ati ni Ramadhan. Ai, hawa watu wanalalaga bwana. Ai! Yaani unaweza shinda kwa malazi hadi ushangae. Hawa watu wanataka nikuwe mgonjwa ama nini? Unajua mimi Mkenya, nimezoea kazi. Sasa ukiniweka kwa kitanda nianze nizungukie kwa kitanda naamkanga tena nasikia kama mimi ni mgonjwa. Wao wamezoea. Wanaweza lala 2 days. Ushangaa watu walikufa ama bado ni wazima. Na mvua. Mvua inanyeshanga kuanzia September. September, sahii kuko cool, kutoka kuanzia September, January, February, March, April, May, June, July. September, October, November, December. Mvua inanyesha September, inaisha. Hizi miezi zingine za mbele hakuna mvua, but the environment or the climate is cool. The climate is cool. Lakini ngoja January. Ngoja January uone unaanza kusema kama ingekuwa kwa Kasongo, ningetembea tu na night dress. Ningetembea tu na night dress. Yaani kuko hot. Saa 11 jua ilishawaka kali. Saa 11 asubuhi jua imeshawaka kali. Ukienda kushika maji ya sink, moto inakuchoma. Na ni saa 11. Yaani nilikuja nikajua kweli Mungu aliumba hii dunia. Hadi nakuja kushangaa aliumbaje. Maana jua ya huku si kama ya Kasongo. Jua ya huku ni kali sana. Hata mimi nikiendanga